Pengine salamu yangu ya nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Inaweza kuwa salamu bora kabisa wewe raia na ambaye unaifuatilia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia michezo, lakini pia kupitia mambo mbalimbali ikiwa siasa, biashara na mambo kadha wa kadha kama burudani. Mimi naitwa Hamis Jayara, hii ni Simba Fans TV, niko na Marco Isaya nyuma ya kamera. Nipo katika ardhi ya Dar es Salaam, nipo katika dimba la Uhuru wanapafahamu kama Shamba la Bibi, ambapo umepigwa mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ama FA kwa maana ya michuano ambayo inamtafuta mwakilishi kuelekea kombe la shirikisho. Niko hapa na Abdullah Mkeyenge. Huyu ni mchambuzi na mdau mkubwa wa soka la hapa nyumbani Tanzania, na kwenda kuzungumza naye machache. Simba goli 4, African Sports 0. Yapi ambayo ameyaona, lakini tutakwenda kupita katika anga ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Usiache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya mazungumzo haya. Nikwambia kwamba sitakupa kazi ndogo, kila kazi kwangu mimi ni kubwa. Abdullah Mkeyenge, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kaka.
Mpaka umepoa hivi.
Nipo.
Njaa?
Ah, sasa njaa mimi natoa wapi rafiki yangu? Sasa mimi nina njaa, wewe utakuwa nini? Yaani mimi ndo nina njaa, wewe una nini? Mimi tufanye mimi ndo nina njaa, wewe una nini?
Tufanye mimi nimefunga leo Alhamisi.
Ni ngumu kaka, hujafunga, nimekuwa uko nakunywa maji kaka pale.
Bana, imekuwa kama bahati tumeweza kukutana hapa katika dimba la Uhuru katika mchezo wa kombe la FA kati ya Simba dhidi ya African Sports. Simba ametoka kucheza dhidi ya Coastal Union, wanatoka Tanga. Leo amekuja kucheza hapa dhidi ya African Sports, pia wanatoka Tanga. Tofauti ya Coastal na African Sports ni ipi? Coastal tulimfunga goli moja hapa katika dimba la Mkapa. Hawa wanaruhusu bao 4. Tofauti yao ni ipi?
Tofauti kwanza inaanzia katika madaraja.
Ndio.
African Sports wako chini, Coastal wako juu. Tofauti inaanzia hapo. Lakini pia tofauti na kujia kwenye quality ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha African Sports. Tofauti nyingine ni quality ya wachezaji inayopatikana kwenye kikosi cha Coastal. Kwa tofauti ziko nyingi, tofauti kuja kwenye coaches.
Ndio.
Au wanacheza NBC, au wanacheza Championship.
Abdullah, tukizungumzia wewe ni mdau mkubwa wa soka hapa nchini Tanzania na tumai utakuwa unafahamu mengi kweli kweli. Vikosi ambavyo vimekutana siku ya leo ni vikosi ambavyo asilimia takriban 80 vina wachezaji wazawa, si kwa upande wa Simba lakini pia si kwa upande wa African Sports. Pengine kuna advantage gani, somo gani ambalo leo tumelipata?
Ni wachezaji wa ndani kupata hiyo nafasi ya kucheza, kwa sababu ni mechi chache za namna hii ambazo unaweza kaona labda kundi kubwa la wachezaji 11 upande huu, 11 upande huu kucheza mechi ya wao kwa wao.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kushuhudia namba kubwa ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa ni wachezaji wa ndani, at the same time kushuhudia kundi kubwa la wachezaji ambao siamini kama African Sports wana mchezaji ambaye kutoka nje.
Ndio. Ndio.
Sijui. Lakini ilikuwa ni kitu kizuri. Yeah.
Pengine sasa tuzungumzie mchezo kwa tathmini yake sasa. Kupata mabao 4-0 kunaenda kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba kuelekea michezo ambayo inafuata? Lakini pia ukitazama wachezaji ambao wameshinda, wapo wawili kutoka hapa nchini Tanzania, watatu pamoja na Kennedy Juma.
Yeah. Kwanza inaongeza morali kwa sababu mnaambiwa mkitoka kushinda mechi, mnapoelekea katika mechi nyingine kubwa, kuna morali inaongezeka.
Ndio.
Unajua, mlichokifanya tunaweza kwenda kufanya kikubwa zaidi ya hiki, au tukafanya kama hiki tulichokifanya, kwa sababu kama hiki tulichokifanya Simba labda atashinda goli 4.
Ndio.
Wakisema kikubwa zaidi ya hicho labda kushinda goli 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo inaongeza morali kwa wachezaji, inaongeza morali kwa mashabiki. Nikuhakikishie mashabiki waliolewa hapa, namba hii ya mashabiki itakuwa ni mara 3 ama ni mara 4 namba mashabiki ambao watakuja katika mchezo wa Jumanne hapa dhidi ya Vipers. Kwa hiyo inaongeza morali. Kama mnyama angepoteza mechi leo, nadhani kwa kiasi kikubwa sana ingeshusha morali kuelekea katika mchezo wa Jumanne.
Ndio.
Lakini ushindi wa leo unamfanya kila mtu kizalamu tunaita kipwamu ama kihoro kuelekea katika mechi ya Jumanne.
Ndio.
Yeah.
Abdullah, umemuona Mohamed Musa, mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Wapo ambao tupo pale jukwani wakati mchezo unaendelea, first touch tu ya kwanza anatia kamba, jukwaa linanyanyuka, lakini pia baada ya kuendelea akawa anaonyesha uwezo wake.
Wewe kwako wewe nini ambacho umekiona kutoka kwa Mohamed Musa?
Kwanza composure. Ana hiyo composure ambayo akiwa na mpira katika miguu yake hawi kama mtu ambaye ni mhalifu alafu kamuona polisi. Unajua? Unadhani unajua ukiambiwa mhalifu akimuona polisi the way anavyokuwa. Lakini muone Mohamed Musa the way anavolink up na wenzake. Ana receive mpira, anakaa nao, anadeshi, ana nini, unajua? Ni kitu kizuri ambacho kwa huyu ni bwana mdogo sana. Nadhani hatupasi labda kumpa sijui leo kafanya hivi na unajua Mimi nadhani alichokifanya leo itoshe tu kwamba amefanya kitu kizuri. Kwa sababu ukianza kusema sijui vitu vingi na nini na nini, unaanza kumjengea kitu ambacho hakipo. Kwangu mimi amefanya kitu kizuri, amefunga bao zuri. Ana ukitaka kujua kabwa mdogo, tazama the way anavyoenda kushangilia na nini, unajua? Of course huwezi kumlaumu, lakini ndio hiyo, ndio maana nikasema maana bwana mdogo. Natazama mtu kama Kennedy amefunga, lakini ni kawaida tu, labda Baleke kawaida tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona bwana mdogo anatoka katika benchi katika mechi ambayo ya kimashindano anapewa nafasi, kuna kitu anaenda na show, kitu kizuri.
Abdullah, tukizungumzia suala zima la competition, link up ya mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba katika safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo, pengine competition inakuwaje? Kila anayepata nafasi hivi sasa anaonyesha makali yake vibaya sana.
Competition ni kubwa, competition ni kubwa. Unapopata nafasi you have to show. Kwa sababu tazama Jimson Mwanuke hajacheza muda mrefu, lakini tazama amepata nafasi ameshow. Bwana mdogo Mohamed Musa naye ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo zinapeleka deni kwa mwalimu. Mwalimu, nipa mechi iliyopita kuna kitu nimekupa. Okay, why mechi hii unipi? Ama why mechi hii hivi? Unajua? Kwa hiyo challenge ni kubwa, lakini challenge huwa hazikimbiwi. Zipo kwa ajili ya watu kuzipambania. Na mwisho wa siku unatakiwa usimame hapo ambapo watu wengi leo wamesimama. Hawa kina Chama unawaona ama kina Fisto hawajafanya hivi vitu mara moja, mara mbili, mara tatu. Walifanya, wakafanya, wakafanya, wakafanya. Leo hii waliko pale leo hawapo kwa maana bahati mbaya ama vipi. Ni tayari kuna vitu walishafanya huko nyuma.
Abdullah, nataka tukubaliane na msemo mmoja, kama utakuwa unaupinga utaniambia. Je, kuteleza si kuanguka?
Kuteleza sio kuanguka kweli?
Si kuanguka.
Sio kuanguka.
Simba anakwenda kucheza dhidi ya Vipers baada ya kuteleza katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca hapa katika dimba la Mkapa. Motisha ya wachezaji hawa kurejea tena katika uwanja huu ambao mchezo wa mwisho wale.
Mimi kabla hujamalizia swali lako, mimi naamini Simba inaenda kushinda hapa.
Kwa nini?
Swali zuri. The way timu zetu zilizowekeza, Simba ama ni Yanga, wanapata changamoto kubwa sana dhidi ya timu za Kiarabu. Unajua? Tazama, kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea Simba na Yanga wakaenda ugenini wakapata pointi 4. Kwa maana Simba kashinda, Yanga kapata sare, ukiunganisha unapata pointi 4.
Ndio.
Lakini hazikuwa timu za Kiarabu.
Umezipiga kiufundi?
Simba alicheza Uganda, Yanga akacheza Mali. Lakini kama zingekuwa timu za Kiarabu watu tulikuwa tunazungumza vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi sijui Vipers, mimi nilikuwepo Uganda, Vipers niliona Uganda. Sidhani na atmosphere hapa kila mmoja anajua, wewe unajua.
Ndio.
Sijui yani. Of course kwenye football wewe usema haiwezekani, unajua huu mpira. Lakini Vipers atafungwa tu hapa. Yeah.
MKEYENGE, bao la kuongoza, bao pekee katika hatua hii ya makundi kwa klabu ya Simba ni bao la Henock Inonga Baka. Tumeona Moses Phiri akifanya yake katika hatua zile za awali na hatua ya kwanza. Pengine tuwaone wakirejea kwenye score sheet wachezaji ambao walionyesha vizuri katika zile hatua za awali.
Ni ngumu kutabiri, ni ngumu kutabiri kwa sababu hata huyo Enoki mwenyewe labda kama ungemuuliza kabla hajacheza mechi ya Vipers labda ungefunga. Sidhani kama angekwambia. Na hata kwenye michezo ya kubashiri ile, kama ingekuwa ni kwa Enoki basi nadhani ingepewa point kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hafungi mara kwa mara, lakini at the same time position pia anayocheza hachezi mbele, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema huyu anafunga. Of course labda kufunga labda anaweza kuachia labda kina Baleke, kina Piri, kina Boko, kama kina bwa mdogo kina Mohamed Musa.
Lakini bado kutabiri mfungaji atakuwa nani ngumu, lakini kwangu mimi naona Simba anaenda kushinda hapa.
Nikushukuru sana Abdullah Mkeyenge kwa muda wako.
Nikushukuru na wewe.
Bana, huyu alikuwa ni Abdullah Mkeyenge. Nimekwambia kwamba ana mengi kweli ya kutuambia. Ametoa uchambuzi murua kweli kweli, uchambuzi uliotukuka. Kabla sijakuaga nikwambie jambo moja, na nukuu maneno ya ndugu yangu kutoka Kenya Emmanuel Terrell. Kabla kuondoka, nikupe wasia. Epuka sana kumwelezea mamako yale ambayo unajihisi moyoni, maana uchungu anaosikia ni maradufu zaidi yako. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto. Nesa dos Santos Samis Jayara kutoka Tanzania, nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nikutakie wakati mwema, bye bye.